Ndio mchezo upo hivyo. Yaani huko jamaa anakula hela. Sasa basi wacha tushinde hivyo hivyo. Ilipofika vile nikasema mimi sishuti kazi. Laki mbili yenu useme nirudishe au kama mtu rudisha mnipatie hela yangu ya kukamilika na niongee na nyie bei ya collab ndio turudie kazi. Jamaa alifika paka kwa viongozi wangu, kwa mafamilia, ilifeli. Ningekuta na uwezo basi ningemwambia anipatie hela ya malipo yangu. Na yaani ingefika mbali, nisingefika milioni 1 au 800,000 ingefika huko. Akatuomba hela tukasema sisi hatuna hela, bahati nzuri kwa nimefika kama kitu cha 100,000. Tulivyosearch alivyoona mimi na hela kwanza nikala mambata bwana. Sasa wewe unasema huna hela, hii ni nini?
Makofi mengi sana.
Nikasema no, sorry nilikuwa sijasearch vizuri.
Mlikaa kama muda gani mle ndani?
Wiki 2 tu au wiki 1 na nadhani ni wiki 2.
Ndani mle.
Mle ndani tu.
Mnahangaika mle.
Hamna kula, yani unasota tu, yani kula kwa pale shida, yani muda wote kwanza watu mnakuta mle na yani ni mbavu, yani una mtu ni mbavu kabisa.
Mnasota.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Mambo vipi? Natumai kwamba uko bomba kabisa. Moja kati ya vitu ambavyo mimi naendelea kuvishukuru, yani kumshukuru Mungu ni vile niko hai, lakini pia nikukumbushe tu katika maisha unatakiwa kufanya kile kitu ambacho wewe unaona ni sahihi, lakini ukiona sio sahihi alafu watu wamesema sana, wanazungumza sana, basi hicho kitu kiepuke, bado ni mapema sana. Huo ni ushauri wangu kwako. Lakini kubwa kuliko leo niko na exclusive ambayo ni ya moto, kama kila siku ninavyosema kwamba na kifurushi cha moto. Leo niko na Follow Bugatti. Of course kuna mambo mengi sana, mengi sana ambayo yametokea hapo katikati, ila leo kuna mambo yangu ambayo natamani Follow Bugatti ashare na nyewe watazamaji ambao mmekuwa na maswali mengi ambayo mlikuwa mkijiuliza. Naitwaga mtu na nusu, unaweza kuniita bulldozer pia, unakuwa hujakosea. Niko na director Boazi, niko na Gina. Mambo vipi mzee?
Sana kaka.
Kama kawa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mishe vipi?
Inshallah Mwenyezi Mungu anasaidia, mdogo mdogo tunaishi.
Nakubali sana.
Asante sana.
Sijui tuanzie wapi. Hii Mrs. Kabadi ilitoka wapi?
Mrs. Kabadi.
Ile waga ni Mrs. yao ni Mr. Kabadi.
Ya, mimi ndo Mr. Kabadi.
Mr. Kabadi, okay?
Ya.
Ilitoka wapi hiyo?
Ya, unajua mimi hapo awali nilikuwa ni mtu sana na napenda sana movie sana.
Okay.
Movie za Kihindi nilikuwa nazipenda. Nafika hapo kwenye mafamilia, watu wanaona hizo movie za moja mpaka mamia wa 500. Sasa kulikuwa mchezo fulani wa Kihindi ulikuwa unaitwa Kabadi na unaitwa Kabadi.
Okay.
Sasa ule mchezo niliangalia mchezo jinsi ulivyo afu na ile jina nilipenda. Kwa nikaamua hapana, acha nijiite hili jina.
Sawa, watu hapo hapo. Watu wanasemaga kwamba ile Kabadi na hiyo Mr. Kabadi yako na ile ya Kabadi wa Spy vinaendana, hii imekaa vipi na yenyewe?
Ya, kwa sababu ule wa Spy mimi ndo nimemwandaa.
Okay.
Yule wa Spy mimi ndo nilimpa mpaka jina kwa sababu ila kwangu mimi.
Kwa lile jina la Kabadi la kwako. Okay.
Yule alikuwa anaitwa Yali. Alikuwa anaitwa nani? Yali kama Yali Faima kama aje. Mimi nikasema no, majina huko kwenu sialeti kwangu, hapa ni pana ponga. Kwa hiyo ukija nataka kila kitu cha hapo kifanane. Nikamuita Mrs. Kabadi.
Mrs. Kabadi. Na yule ulikuwa unatoka naye.
Ya, hakuna asiyejua. Kila mtu anafahamu hilo kama nilikuwa natoka naye.
Na inasababishaga kwa wewe na Mr. Spy kuwa na utofauti.
Hapana, najua mwanamke bro, mwanamke tu ni mwanamke.
Okay.
Kwa mwanamke anaweza fahamu kuna tofauti na ndugu zangu au na wanaume wenzangu, hapana.
Yeah. Kwa hiyo na Spy waga kuna amani amani kabisa.
Mimi naye tuna amani, labda yeye ndo awe na kitu, lakini mimi nahisi tuna amani mpaka mimi nampatia kazi zangu, ujue tuna amani.
Kwa kazi unampa vizuri, anashuti.
Yeah.
Anakuja yeye au anawatuma vijana wake.
Spy ndo anashoot. Mimi kwanza, yani Spy akiniletea vijana wake anishoot mimi siwezi nikashoot.
Okay.
Kwa sababu mimi sio kushutiwa na kijana wa Spy, mimi nakushutiwa na Spy.
Okay.
Yaani natakiwa mimi nikiambia Spy na kazi yangu, natakiwa asimame kama Spy kwa kunishoot mimi kama mimi. Nadhani mimi brand yangu na vijana wake tuko tofauti. Yeah.
Kwa kabla ya hivi Kabadi ulikuwa naye katika wakati gani? Ulikuwa naye wakati haujamuoa Amina au ilikuwa vipi?
No, Kabadi nilikuwa nipo na Amina cause Kabadi kifupi yani kabla sijaoa Amina kwanza hapo awali sana nilikuwa natoka toka naye zile show za kitoto kitoto nini.
Okay. Yeah.
Tukawa tumetengana, nikapata umaarufu, nikawa kama nimemtupa kio.
Yes.
Nikamuoa mke wangu wa kwanza ule, nikamuoa pia Amina. Baada ya kuoa nikaona kuna mke huwaga nampenda, yani kusema kweli tu Mrs. Kabadi nilikuwa nampenda sana awali sana tu. But hivi siku moja nikamuonaga mita fulani huko maene usiku usiku hivi. Nikamwambia wadogo zangu, maana kuna wasanii fulani nilikuwa nawaandaa, nikasema kuna binti nimemuona fu binti waga nampenda sana. Binti gani? Ah, yule pale. Nikamuita, afu nilipomuita hajakataa, akaja nikawa nisaidie namba yako. Ni ya nini mimi sina namba, nipe namba basi, mimi nikatumia brand. Akanipa namba.
Baada hapo tukachikiana tu kwenye SMS, mwisho wa siku nikampata live, tukajenga kama awali tena.
Akakutana na mtoto wa Mzoba, eh? Au akakutana na kijana wa Kizoba sasa.
Yeah, mimi ni Mzoba ya. Yeah, kijana wa Kizoba kaka.
Nakubali sana.
Yeah.
Bwana, katika pita pita sasa nikakuta kuna story nyingi zinazungumzwa kwamba Follow Bugatti alipoenda Burundi akafanyiwa figisu. Na hili swala niliwahi kuongea na kijana fulani hivi Aisha kuaga hapo kwenye Bana Ponga. Akayeye akasema, lakini watu wakashindwa kuamini kwamba Follow Bugatti na crew nzima ya Bana Ponga wakaenda Burundi, lakini Burundi wakakutana na mambo ambayo ni wakafanya kazi fresh, lakini Warundi wakawafanyia figisu. Ilikuwa vipi mpaka mkaenda jela mkatoka? Hii story ujue watu wanatamani kuisikia sana sana. Alafu by the way, kuna siku nishai kuzungumziaga hii, watu wakasema huyu jamaa ana figisu na Follow Bugatti, kwa nini aongee? Ni vitu vya uongo. Wewe tuko na wewe hapa leo, tunahitaji kusikia kitu kuhusiana na hii skendo ambayo ilikuwa inaendelea. By the way, ni vimepita sana.
Sasa unajua mimi ni mtu wa watu.
Yeah.
Kwa hiyo niko mkimbizi wa Tanzania, ni kama Mtanzania.
Okay.
Kwa hiyo kuna nchi zingine nikifika nakuwa pale nipo, yani nipo na nini, nipo mgeni. Kwa hiyo nilifika Burundi, nilitoka hapa mpaka nikafika Burundi, tukaa kitu cha miezi mitano au minne.
Okay. Yeah.
Tunafanya tu kazi tofauti tofauti. Tulipofika maeneo ya airport, tukawa tunafanya kazi, tukapandisha drums. Baada ya kupandisha drums, kuna watu walituchoma, tukawa tumekimbia. Kuna baadhi ya watu wakashikwa.
Yeah.
Tukawa tupo guest kwetu pale ambapo tulikuwa tumepanga sisi tuite guest, tuseme hoteli hivi. Asubuhi tu alfajiri 11 ile tukaja tukagongwa. Tulivyokuja tukachukuliwa, tuliomba vitambulisho, tukaonyesha vitambulisho wakukubali. Tukaongelea hela wakakubali saa 11 hivi.
Asubuhi mapema saa 11.
Vibali walikataa, hela walikataa. Tukaona hapo itakuwa issue tu tufungwe. Tukafungwa. Kwa baada ya kufungwa tukakaa kama ni kitu cha wiki 2 au wiki moja na nusu. Tukatoka pia tulifika mpaka sehemu za nani za ubalozi wa Kongo. Tukawaelekeza sisi hapana, sisi ni Wakongomani. Tumekuja hapa kufanya kazi zetu, tuna muda hapa. Haikosa hata miaka 2 tuko hapa.
Okay.
Kwa hiyo tunataka turudi. Sasa tukawa mbele kurudi tumalize kwanza kazi zetu ndo turudi. Kwa vitambulisho vyetu wenyewe vimeonyesha tushakuwa na miaka 2 au mwaka na nusu hapa. Kusema basi ni fresh, kwa shida yenu ni nini? Kwa nataka tupatie kwanza karatasi ambayo itaturuhusu hapa tukae kama kitu cha wiki, wiki moja, wiki 2, afu tunaweza tukajiuza tukishamaliza. Wakasema hamna shida, toeni kidogo ambapo mko nacho. Katoa kitu cha 900,000 za Burundi. Tukalipa hela, tukatoka. Baada ya wiki 2 tushakuwa ndani.
Sasa ngoja, ni misukosuko gani ambayo mlikutana nayo pale jela? Gerezani sasa mkiwa ndani pale, yani ile misukosuko zile pilika pilika zile, si unaelewa kuna yale mambo.
Ya unajua mimi mpaka sasa hivi kambini nishindwe kuoa mwanamke wa kambini au nishindwe kubebesha mimba kambini. Nikifuatana kwanza mimi waga kwanza naogopa kwanza kufungwa.
Okay.
Alafu sio sipendaji kwanza mtu, yani familia za watu zimzungumzie vibaya.
Well.
Sitakaji kwa sababu ndani nimefungwa Burundi. Labda jela za Burundi ambazo zipo tofauti labda. Lakini Burundi kuna mateso ambayo huwezi kuamini.
Okay.
Yaani ukifungwa Burundi kwanza pale unatakiwa uende na hela ndani ya jela. Yaani uingie na hela mle ndani.
Uende na hela jela. Okay.
Ukiingia una hela basi wewe ni mtu wao hivyo kupigwa kila time. Basi ukiingia mle una hela ujue hauli. Maana mle waga paingia chakula, hapa anaingia bangi, pombe, vyote vinaingiaga pale. Kwa sababu pale utakuta kuna wanyampala ambao wana uwezo kukushinda wewe. Ukitaka utumie nguvu utadhibitiwa.
Wanakudhibiti.
Yaani vizuri sana tulivyoingiaga sisi wakatuomba hela tukasema sisi hatuna hela, bahati nzuri kwa nimeficha kama kitu cha 100,000. Tulivyosearchiwa alivyoona mimi na hela kwanza nikala mambata bwana. Sasa wewe unasema huna hela, hii ni nini?
Makofi mengi sana.
Nikasema no, sorry nilikuwa sijasearch vizuri. Wakachukua ile hela tukawekewa sehemu pale. Tukalaishwa karibu na choo. Kifupi. Ya Burundi jela kuna mateso sana.
Karibu na chuo.
Yaani pale unakuta kajela ni kadogo, afu kuna kasehemu ambao unaweka kama ni katundu kwa watu kunya mle kujua kila kitu mle. Sasa pale kulikuwa na kuna kama kapazia fulani, yani katika nuka mkojo. Sisi tukaweka mle kwa sababu sisi ni wageni, tukaambia tukae mle. Kiswahili chetu tofauti sana, kwa sababu sisi ni Watanzania. Yaani point kwa nataka watu uwe, sisi ni Watanzania.
Hawataka waue.
Watu wenu watuingize kwenye mapipa, si mapipa, afu tutupe kwenye mamito huko. Kwa sababu sisi Watanzania sisi ni Wakongomani. Yaani kifupi tujitetelea sana na ile Kifaransa kidogo kutokana na dogo fulani anjubu anajua Kifaransa mtu akalemi. Kwa hiyo yule alikuwa anaongea Kifaransa alikuwa anajua Yesu ni Mkongomani. Ile pourquoi ni Kifaransa anaonyesha ndio watu wa pale. Maana kuna baadhi ya polisi wa Burundi hawajui Kifaransa. Wakawa wanaongea Kifaransa akawa kweli Mkongomani, tukawa tunapatiwa uhuru fulani fulani. Kafika hatua kuna mama fulani alikujaga pale Uislamu, akakuja kugawa tu vyakula mle. Mimi walivyotuonaga tu nyota yetu ikaonyesha tu hao ni tofauti na watu wengine. Maana tulikuwa na kama ilikuwa tofauti sana. Kula tulikuwa tutaki kula visanye ndio sisi nikishika hapa hivi natoka na chawa, ni hali ambayo ilikuwa sio poa tu. Tulijaga na nguo nzuri hadi tulijaga nguo hazina hali.
Hazina hali.
Nasema ni mazingira ya jela ndio hivyo. Sema jela ni mbovu sana. Yaani kama jela za Burundi zilivyo hapa Tanzania basi ni mbovu. Mimi leo kufungwa hapa Uvinza hapa.
Sikuonaga kama pana ugumu kama Burundi. Sikuonaga hivyo. Yeah.
Sawa, yale mavazi mlikaa kama muda gani mle ndani?
Wiki mbili tu au wiki moja na nadhani ni wiki mbili.
Ndani mle.
Mle ndani tu.
Mnahangaika mle.
Hamna kula, yani mnasota tu, yani kula kwa pale shida, yani muda wote kwanza watu mnakuta mle na yani ni mbavu, yani una mtu ni mbavu kabisa.
Mnasota.
Yani mtu unaona ni maoni matatu, yani mle bangi zinavutwa, yani pombe zinaingizwa, yani mazingira ya mle ni tu ni yani watu washaridhika na maisha ya mle. Sasa si wageni wajikuta tumeingia wapi jamani?
Aweza kweli.
Tulikuwa tukaribishwa kwanza na mambata tukapigwa, yani Burundi kwa pabovu sana.
Kofi mengi sana.
Sana sana sana.
Nasikia pia mlikutana na Mungu kule.
Mungu. Hivi kuna mtu ashakutana na Mungu ano sijui kutana na Mungu wapi.
Iko hivi. Alisema kwamba kuna mama ambaye aliwatokea.
Nani huyo?
Akawa anawatabiria kwamba huyu anafanya mziki na ni nyota yake kabisa, wewe unafanya mziki na ni nyota yake. Sijui alikuwa ni mama ambaye alikuwa pale pale hotelini ambapo mlikuwa.
Sasa hiyo story ya huyo kwanza mama nani nikasema.
Hiyo haikutokea.
Mimi sikuonaga tukio kama hiyo.
Okay.
Mpaka niseme vile sikuonaga tukio kama ndio maana nimeshtuka kushangaa kauli kama hizo zipo.
Hamkukutana na Mungu.
Mimi sijakutana na Mungu labda mtu awe kama hiyo, hapana.
Aliyesema kwamba wewe Follow Bugatti ndio mziki na nyota yani ni vya kwako kabisa, yani nyota yako. Haikutokea kabisa kule.
Mimi kumbukumbu yangu kuna siku fulani tulikuwa tunafika kweli kwangu kwa na Mati.
Yeah.
Tukawa tunaingia pale tukakutana na maza fulani analala pale ndani. Yeah, tukakutana na maza fulani analala pale ndani. Tukafika pale tukafika tukapiga kelele, unajua sisi wasanii. Fika pale tukapeleka kama Bluetooth muziki sana. Akasema mimi naona nilikuwa nataka niende lakini kama nimestopishwa sana hapa nilikuwa sitaki kwenda. Mimi ni wasanii ndio kutoka wapi Tanzania? Yeye ni akina nani kwenye uwanja? Na hapa mimi ni mkwe, anasema mimi ni mkwe hapa. Frisco anaruhusiwa sana kupiga muziki hapa, hapana ndo mazingira. Kwani muziki ndo maisha yangu. Akasema poa, hamna shida. Ndo baada akasema eti ni kweli kama ni muziki maisha yako ni kweli, kwa sababu tu nilivyokuona, yaani mwili wako tu na maisha yako ni muziki. Yaani kama unafanya muziki basi ni kipaji ulichokuwa nacho.
Ndio alikwambia ukweli.
Yaani ndio alivyoniambia ukweli. Sasa wale wadogo wengine wakina Damsi ya Njubu wakasema na sisi wengine je? Na kwa sasa pale anawaambia nao vya kwao tofauti. Yaani tu ni hivyo tu unajua yaani kuna issue zingine unajua kuna mtu akitaka kujua watu anakuwa anapitia kwa vipengele vingi sana.
Ni kama drama fulani yani watu wa
Baada ya siku mbili tatu tukamwona mama tena tuambie tu kwamba tumpeleke kwenye video yetu aonekane. Tukaona yule Mungu wake ni wa uongo. Unaona yaani tunapanga tushoot kuna pale kuaga na tunashoot wiki hii, ila wiki ijayo tunasafiri tunarudi nyumbani. Na mimi basi mtaniita nini, akachukua simu, namba ya simu akanipatia.
Kitonga yani alitaka apitie.
Yaani sio anataka tu apate hela, nikajua nguni. Ingawa kama akatabiri ni ukweli wake, unajua kila mtu na maoni yake. Lakini kuleta masuala ya Mungu niliona sasa hapo ni uongo. Chuki. Yaani masuala ya uongo sasa.
Okay, sawa. Anjibu sasa yuko wapi?
Ajibu na sasa hivi yupo mkambini.
Na bado yuko Bana Ponga.
Yaani kwa pesa demi ni kama tu ni bana Pongala kusema kweli kwa upande sasa kuwa na mimi ndio hayupo na mimi sana kwa sababu kulitokea tofauti fulani mimi na wenyewe.
Okay. Kwani sasa hivi Bana Ponga iko kwako, ipo kwa DM?
Yaani bana Ponga ndo mimi.
Okay.
Yaani mimi ndo bana Ponga, ni True Music ndio kuwepo kwa DM au mama na wengine. Ila bana Ponga ndo mimi. Salama.
Bana Ponga ndo wewe.
Bana Ponga ndo mimi.
Okay. Sawa. Tuliongea na wao ukasema kwamba mawe ni mengi, unapomaliza mfungo wa Ramadhani utaondoka kwa ajili ya kwenda kufanya kazi.
Okay.
Mpaka sasa hivi tupo tunaona na upinzani wa pikipiki pia unaendelea. Hii imekaa vipi? Ni kwamba safari zimeahirishwa ama?
No, safari ipo. Unajua nini? Mimi napenda sana kuonesha watu. Yaani mtu ukiwa unaishi maisha kunidharau, sipendaje. Kusema kweli tukienda maisha ya kawaida tuachane na muziki.
Yeah.
Ndio mimi waga ni mtu ambaye anasemaga na kuwaga na diseti sana kivingine tofauti na wasanii wengine. Ila wasanii wa hapa wanapenda sana masuala ya kutaka kujimimi sana. Kwa hiyo kile kitu nilifanya labda kutaka kuonyesha tu kama na uwezo na kukifanya. Nikipenda hata kesho naweza kukiuzisha. Yaani maamuzi yangu anauzisha sikitaki tena. Ila nataka kuonyesha tu kama uwezo wa kile kitu unaweza kukinunua. Mimi na vitu ambavyo vinaniingizia hela. Kwa hiyo kile nataka kuonyesha tu kama uwezo wa hiki ninao. Basi ila swala la kuchomoka mimi safari zipo. Bado tunajisema nataka hapa tufanye video tu mbili za hapa tutoke.
Okay.
Yeah.
Nimeona pia kwenye swala la pikipiki ili watu wengi sana wameibuka na pikipiki, mara huyu ana pikipiki, mara huyu ana pikipiki, yani wasanii wengi sasa hivi wana mausafiri yao. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao ulizungumza ukasema kwamba una pikipiki tatu.
Ya tatu, yani mbili kubwa na ndogo moja.
Mbili kubwa ambazo ni za biashara za kazi na ndogo.
Ya.
Lakini sasa hivi naona upo kwenye msafara na pikipiki zako yani. Mara yani asilimia kubwa. Unadhani zile zitaleta hela ile ya nani, ama ni unafanya kwa sababu sasa mimi ni msanii nionekane na msafara mkubwa?
Na panani kuna muda waga na wahitaji.
Okay.
Ila sichukui zote mbili, ila kuna moja ndo waga sana sionaji sana kiivo. Waga naionaga tu baada ya wiki moja.
Okay.
Ile ya mpakani. Lakini ya waga naionaga kila time. Yaani nikikuwa na shida kwa mfano na watu wengi, sio mimi waga na watu wengi.
Yeah. Bwana, kuna mambo mengi sana sasa hivi ambayo watu wanazungumza, na katika hayo mambo wanayozungumza, cheki hiyo mshikaji.
Anatupa.
Anatupa?
Anaenda kutupa, si mtoto. Mavi ya mtoto.
Anatupa anakula.
Hapana, hawezi kula, ni mavi hayo.
Sawa.
Anakula? Hapana.
Hawezi kula. Tulitaka tupate kidogo nani, nini ambacho kiliwahi kukuumiza?
Sina imani. Kuniumiza.
Yaani kitu ambacho kiliwahi kukuumiza kabisa kwenye maisha yako. Katika maisha yako ya muziki, nini ambacho kilichowahi kukuumiza sana?
Ya muziki nao. Nifanye mtaka.
Mr. Sam. Njoo. Njoo ujisalimishe hapa.
Ah, salama.
Yes, kama kawa.
Yenyewe. Ah, utawala wenyewe uduri. Yaani mimi sielewi, si unajua tumehamisha studio hapa kidogo ili tufanye kazi zetu kwa utulivu.
Kwa ni muziki.
Kaja sikujua mziki, sikujua hata kama kamera mlipiga.
Shwari sana, si tupo kwenye mambo yetu kama kawa.
Ah, utawala kabisa.
Mambo yele ile.
Oya. Pamoja na mimi bado nasubiri kwanza sport kazi hapo. Kwa kazi fresh. Na bado upo kwenye mbesela au utawala.
Sawa. Bwana, hapa tupo ni studio kama alivyosema, na wasanii lazima waje hapa wengi, so usijali. Sasa mi tulitaka tupate kidogo kitu ambacho kilishawahi kukuumizaga tangu umeanza muziki mpaka huku, yani kile kitu ambacho ukasema kabisa mimi mbona hichi kama kinataka kunikata, yani aache kabisa muziki mazima.
Yaani kitu ambacho kina shaka usioga na vitu viwili kwenye muziki.
Okay.
Mtu kuniambia mimi sio chochote kwenye muziki, afu mchango wangu kuna watu wanauona. Afu mtu kuniambia mimi yani kitu sio chochote hajui. Hajui na sio chochote.
Okay.
Na kunilinganisha na vitu vingine. Hivi vitu waga vinaniuzi mpaka napiga hatua. Niache nini? Mbona kama nafanya vitu vingine watu wanaviona ni vya kawaida. Alafu ndio vitu ambavyo vinanitoa joto kwa ajili ya kufanya. Kwa mtu ananiambia mimi sijui. Na wakati mimi nafanya kwa sababu watu wanione najua. Na nachokifanya hichi ni kitu ambacho nakijua. Au mtu naishi na mtu fulani ambao hajui, hivyo vitu waga vinaniuzi sana kwenye muziki. Yeah.
Ni moja kati ya watu ambao wanakingiwa kifua sana na mashabiki zao. Yaani mashabiki zako wanakukingia kifua sana. Yaani mtu anapojaribu kufanyia jambo, mashabiki ndo wanakuwa mstari wa mbele hata kama wewe usipoongea ile iko vipi?
Yeah. Yeah. Yeah, kwa sababu unajua bro, katika wasanii ambao walikuwa na yaani katika watu ambao walikuwa wasubiriwa hapa kambini kwetu, mimi nilikuwa nipo miongoni, yaani wa kufanya kitu kama hichi cha kwangu hapa kambini, kwa nipo miongoni. Unajua hapa zamani kulikuwa kuna muziki mwingine na katika wale mashabiki ambao walikuwa wasubiria wapate msanii ambaye anafanya vizuri hapa kambini kama mimi, ndio mimi. Kwa sababu muziki wa hapa nyumbani kwetu wa zamani ambao ulikuwa unafanyika hapa na ambao mimi nilileta hapo kwa tofauti sana.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo ni lazima sana kitu ambacho nikiona nakifanya mimi au akinifanyia mimi kwa ubaya, lazima mashabiki walalamike. Kwa sababu unajua yaani utofauti ambao niliuleta hapa, mabadiliko ambayo nilikuja kuyabadilisha hapa nyumbani kwetu.
Okay.
Mpaka kambini kwetu kufahamike kuna muziki mkubwa ni mimi.
Sawa.
Yeah.
2023 nakumbuka mabosi, kuna baadhi ya watu ambao walikukutanisha na Nyagomani na mkafanya collab, si ndio?
Yeah. Huh? Yeah.
Wakija tena wakataka mfanye collab ya pamoja tena itawezekana?
Nadhani hiyo kuna watu waishakuja sana hivyo. Ila walikuta mimi nishaweka pin.
Okay.
Unajua kuna kule kufanya kitu kwa ajili ya kumsupport mtu afu mtu akuone wa kawaida. Kuposti kazi bro ni maelewano na mtu. Unaweza kuposti kama kuposti kazi ya mtu ndio kwamba ule mtu ndio ule umuomba kazi. Hapana. Unaweza kuposti kazi kufuatana na maelewano yenyewe wawili. Lakini sasa baada ya kuposti kazi ya yule jamaa, nilikuwa naona kama anakuwa na kauli ambazo sio poa sana. Nikaona hapana, huyu jamaa nipo anataka kunichukulia wafu sana. Ndio nikaona hapana. Sitofanya naye kazi yoyote ile ambayo labda hata wewe akoje. Siwezi.
Kwani na pia kwenye ile kazi nasikia kuna masuala ya kudhulumiana yalitokeaga pale, kwamba mlidhulumiana hela.
Kudhulumiana aje kwa mfano? Kwanza pale hakuna hela ambayo tuseme ambayo ilitumwa labda ya nani sana no. Mimi nipewa tu hela yangu ya malipo, hadi kuna mtu alikuwa anataka tufanye naye kazi yeye. Akanipatia hela yangu ya malipo nikaenda studio. Nikakuta biti limeshachongwa na ameshaweka sauti jamaa. Na mimi nikaweka sauti.
Ndio kama majibizano.
Kwa idea ilikuwa ni ya nani kati yenu nyote?
Ilikuwa yani idea ilikuwa ni ya watu, sio kama ni ya watu, kama ni ya kwake. Nilikuwa kwa tukafanya, mimi nikafanya verse, akafanya verse. Kazi ilivyoisha kwenye video vitu tulikutana, nilikuja hapa tukaanzia pale hapa Lise, hapa Lise. Tukafika hapo Matende tukamaliza kazi. Tukaona kama ilikuwa ina mambo mengi.
Mbona kazi kama ilipostiwa kwenye channel yako?
Ya ndio nasema kupost kazi sio kwamba kazi ni ya mtu.
Yeah.
Unaweza kupost kazi na kumbe sio kazi yako, kufuatana na maelewano mlioelewana na mtu. Ya jana tulivyoelewana na jamaa ni tofauti sana na jinsi yeye ana compare. Na jinsi ya moja wao like kuja kujaga naye. Mimi wana nilishamwambia bro, futa kila kitu tulichofanya. Hapana, sasa sheria kasema hamna, acha tu tupost kwenye channel yetu kama ataelewa. Jamaa alielewa tukapost tena channel kweli ilisogea. Lakini sio kwamba ile kuonyesha ndo mtu yani ujinaji forward na usitakate.
Kuna skendo ambazo nilisikia mtaani kwamba wakati kuna kitu kingine ambacho sijui mlikuwa mnatakiwa kufanya, wewe uchukue laki ngapi, 500,000, sijui yeye achukue 500,000, lakini mambo yakawa hivi yani, akawa amechukua hela yote, wewe ukaambulia 200,000. Ni kweli?
Unajua yule jamaa maisha yake ni nusu utapeli sana.
Okay.
Maisha yake nusu utapeli, nusu utapeli aje ni kuna maisha ambayo anayaweka kwa vijana, kwa watu wengine au kwa msanii hataki kuishi. Unajua just imagine msanii upewe kazi ya kufanya, kuna kazi fulani, hiyo kazi inaitwa postiwaga. Nilifanyaga naye kazi fulani kabisa. Huyo jamaa anaitwa Faustin, watu tufanye sijui remix ya Clamé. Sisi tukafanya tofauti na remix ya Clamé. Baada ya kufanya hivyo, jamaa akatuma kama kitu cha milioni 1 hivi. Unuga mgawe follow hiyo hela. Kipindi hicho nilikuwa naumwa sana. Tuka mgawe hela follow 500,000 yake. Tupo kwenye kazi, tunafanya kazi fulani ya uzazi, akanitumia akampatia 200,000. Kipindi hicho nilikuwa sina simu, simu yangu ilikuwa imeibiwa na vitu vyangu vya ndani. Patia 200,000, akasema hivi vipi? Eti, najua hii ni kazi ya ndugu yangu, nisaidie familia yako. Mama tu nikufanyia hata jasho na hii, niko na msanii mwenzangu, sio shida kama ya ndugu yake atanifanya. Kaji wengine sasa remix ya Clamé, akasimama kama ya kwake yeye pia. Anapost kwenye channel yake ndo alivyokuja. Sasa poa, hamna shida za ni support kama kawaida. Hiyo fanya kumbe jamani tena ambao amepewa hela tufanye. Huyo acha akawa kuja na ndai. Oh jambo napenda kupost kushuti kazi yangu, kazi gani bro? Mimi nilituma milioni 1 mkafanya na jamaa, sasa hivi unakuwa unamzungusha jamaa sema kwa mchezo upo hivyo. Yaani huko jamaa anakula hela. Sasa basi wacha tushinde hivyo hivyo. Ilipofika vile nasema mimi sishuti kazi. Laki mbili yenu useme nirudishe au kama mtu rudisha mnipatie hela yangu ya kukamilika na niongee na nyie bei ya collab ndio turudie kazi. Jamaa alifika paka kwa viongozi wangu, kwa mafamilia, ilifeli. Ingekuta na uwezo basi ningemwambia anipatie hela ya malipo yangu. Yaani angefika mbali, isingefika milioni 1 au 800,000 ingefika huko. Kama malipo yangu 800,000.
Kwa ni kwamba ile hela alikula yeye.
Jamaa alikula hela yote.
300,000 alikula.
Sio 300,000 tu, yani kosi 500,000 kwa sababu 500,000 maana kwa mfano ni hela za nguo, za shooting, magharama alikula zote.
Hela za mavazi, gharama, okay.
Kwa hiyo nikaona sio za kwangu, kwa vinaniuma nini. Ila tu kitu ambacho kinaniuma ile labda mimi kwenda na sifa mbaya. Kwa sababu sifa mbaya mimi sitaki. Yeah.
Si, mambo ni mengi sana.
Ndio.
Mambo ni mengi sana lakini hatuwezi kuyamaliza yote. Niko na Follow Bugatti hapa. Follow Bugatti, tuwaahidi watu kitu chochote. Unajua watu wanatamani kusikia ukiimba Enjuru. Umeimba na wanaya. Sasa hivi tunahitaji tuamshe Enjuru tena kwenye mitandao huko.
Yeah, mimi kwanza sasa hivi kuna kazi ambayo mimi ninayo.
Sesengana. Tusikie unaimba, ndio.
Kuna kazi ambayo mimi ninayo nimemwambia mama yangu.
Okay.
Nadhani hapa kama sio kesho kutwa naweza nikaachia, ambao ni ndio siku yake itakuwa na mwezi mada hivi.
Okay.
Kwa hiyo nishapost hiyo kazi kwenye sikio la muziki watasikia. Kwa nadhani mimi ndo waga natoaga tu kazi za mtu ambao anajua muziki asikie. Ni mimi mmoja hapa nyumbani kwetu ndo waga najihesabu.
Yeah.
Kwa hiyo nishachia kazi ya Maza. Kuna kazi tu takriban kama 3 4 ambazo nikifanya watu zitawagusa. Alafu pia nitarukana wengine ambao wanapenda kuruka. Maana mimi engo zote waga ni. Yeah.
Tukusikie basi kidogo Enjuru.
Ezuru.
Wapata wile.
Esenganangana matoba moyakana. Senganangana nale lale lale. Esenganangana batoba moyakana. Senganangana nale lale lale. Pata wilela, pata wilela ube.
Enjuru.
Obochi bwambela, obochi bwambela ube.
Enjuru.
Wapata wilela, wapata wilela ube.
Enjuru.
Obochi bwambela, obochi bwambela ube.
Enjuru.
Kama hivyo.
Bana, nilikuwa na Follow Bugatti na hivyo ndivyo ilivyo. Umesikia kidogo Enjuru, lakini pia hapo katikati kuna mambo mengi ambayo umesikia. Mimi ni nani nisimalize, lakini nataka nikuache na ujumbe huu hapa. Siku zote Kumbuka kumuomba Mungu kwa sababu yeye ndiye mtu ambaye anatupa uhai wa huu tulionao, yaani kama ni pumzi na kila kitu, basi Mungu ndiye anatuwezesha. Naitwaga mtu na nusu, ukiniita tena bulldozer unakuwa hujakosea. Ilikuwa na director Boazi ambaye amesababisha picha imekaa fresh. Bye bye.
Vamba.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.